Mjue jini mahaba, dalili zake na jinsi ya kuepukana naye. Stori na Dr. Rajabu Mpangalala. Na imani kuwa asilimia kubwa kati yetu hatufahamu kuhusu jini mahaba, na hata kama tunafahamu basi huenda tunafahamu kwa kusikia sikia tu mitaani na wala sio kwa undani zaidi. Lakini kiumbe huyu ni kiumbe ambaye yupo na anaweza kumwingilia mtu yoyote bila kuangalia dini wala kabila la mtu huyo, cheo, tajiri au maskini. Na watu wengi sana katika jamii zetu wanaye jini huyu, lakini wengi hawajui kwa sababu ni jini ambaye kwanza hapandi kama majini wengine, lakini pia madhara yake si ya kuonekana kama utakuwa hufahamu dalili zake. Sasa hembu tuone kwa ufupi jini mahaba ni nini na kisha tuangalie dalili zake ni zipi pindi anapomwingilia mtu. Tukianza na maana yake, jini mahaba ni imani ya kiasili inayohusiana na viumbe vya kiroho, yaani majini, ambao inaaminika kuwa wanaweza kumpenda au kuwa na mapenzi na binadamu. Inasemekana kuwa jini huyu ana uwezo wa kuchukua umbo la jinsia tofauti na kumfanya binadamu ajihisi kuwa na uhusiano wa kimapenzi nao bila hata yeye kujua. Sasa tuone dalili zake pindi anapokuwa amemwingilia mtu. Nitatosheka kwa kuzitaja dalili hizo, na ile ambayo itahitaji maelezo basi nitaweka maelezo kidogo. Dalili ya kwanza, kuota unashiriki tendo la ndoa na mtu asiyejulikana. Hii ni hali ambayo inaweza kumtokea mtu yoyote yule, hasa hasa kwa wale ambao bado hawajaoa au kuolewa. Lakini kama inakutokea mara kwa mara, basi huenda huyu akawa ni jini mahaba ambaye anakujia kwa njia za ndoto na anamaliza shida zake. Dalili ya pili, kupoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa na binadamu. Hawa ndio wale hata mwanamke amvulie na asimame mbele yake anakuwa hana kabisa hisia naye, lakini kila siku asubuhi akiamka anajikuta akaharibu mambo. Dalili ya tatu, kutotamani kuoa ama kuolewa. Inasemekana kuwa watu wenye jini mahaba unapomgusia kuhusu swala la ndoa mnaweza kuwa maadui au kukosana kabisa. Ni jambo ambalo hawataki kabisa kulisikia kutokana na kiumbe huyu. Dalili ya tatu, kuwa na hamu sana ya tendo la ndoa unapokuwa peke yako, lakini ukikutana na mwanamke hisia zinakata na mashine haisimami kabisa. Dalili ya nne, kuota ndoto za kutisha mara kwa mara, kuota unapaa, kuota unadumkia ndani ya shimo refu na kadhalika. Dalili ya tano, migogoro ya mara kwa mara ndani ya familia. Inasemekana kuwa jini mahaba akikupenda kama umeoa au kuolewa atafanya vitimbi vya kila aina ili aweze kuvunja ndoa hiyo na abaki na wewe. Dalili ya tano, kuwahi sana kufika kileleni. Muda mwingine unaweza ukaangalia ni ipi sababu inayopelekea wewe kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni na usiione sababu hiyo. Ukiangalia hujawahi kujichua, huna mawazo yoyote yale, uzito wako upo sawa, kila kitu mwilini kipo sawa, lakini una tatizo la kuwahi kufika kileleni. Kumbe wakati mwingine chanzo ni jini mahaba. Dalili ya sita, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile, au wewe kuota unamwingilia mtu mwingine kinyume na maumbile, yaani mapenzi ya jinsia moja. Dalili ya saba, hofu, hasira za mara kwa mara, uoga bila sababu, zote hizo zinaweza kuwa ni dalili za mtu kuwa na kiumbe huyu. Dalili ya nane, kushtuka mara kwa mara usingizini, kulia au kucheka usingizini, kukosa usingizi au kuwa na usingizi mzito kiasi cha kwamba unalala mpaka unapitwa na mambo ya msingi. Dalili ya tisa, kujihisi kuchoka au dhaifu wakati wa asubuhi, kuhisi umebebeshwa mzigo usiku, kupenda kujitenga au kukaa peke yako na kuchukia kuchangamana na watu. Dalili ya 10, matatizo ya uzazi au kukosa watoto. Changamoto za kushika mimba au matatizo ya uzazi ambayo chanzo chake hakifahamiki, pamoja na kuwa wakati mwingine ni Mungu hajapanga upate mtoto, lakini kwa upande mwingine jini huyu anaweza kuwa sababu. Kiufupi, dalili zipo nyingi sana, lakini hizo nilizozitaja ni dalili ambazo naona zinawatokea watu wengi sana. Na hata mimi katika kuongea kwangu na watu nimekuwa nikikutana na watu wenye dalili hizo.
Unatakiwa kujua pia dalili moja haitoshi kuthibitisha kwamba unaye kiumbe huyu, isipokuwa mpaka pale utakapokuwa na dalili ambazo zimejirudia kuanzia 4 kuendelea. Lakini usije kujihukumu kwamba una jini mahaba kwa kuona dalili moja tu au mbili. Lakini usiogope, matibabu yapo. Kuna matibabu ya aina tofauti tofauti katika kumuondoa kiumbe huyu kulingana na imani ya mtu husika. Unaweza kumuondoa kiumbe huyu kupitia mafundisho ya kidini tu, yaani kuwa karibu na ibada. Lakini pia unaweza kumuondoa kiumbe huyu kwa njia za kiasili, kama vile kutumia dawa na mafuta mbalimbali ambayo ukiyapaka jini huyu hakusogelei kabisa. Ni wewe sasa kuamua unataka umuondoe kwa njia gani. Kama utakuwa umeona dalili nyingi upo nazo, basi huenda una changamoto hiyo. Na kama utahitaji msaada na ushauri kutoka kwangu, basi nitafute kwa njia ya WhatsApp niweze kukushauri, au piga namba 0678094602. Narudia 0678094602 kwa msaada zaidi. Ni mimi mwalimu wako mwenye kujali afya yako ya tendo la ndoa, Rajab Mpangalala, mkurugenzi wa Mpangalala Herbal Clinic.